Ya mambo vipi mtazamaji wa Kismaty TV, Kismat Advert Media na Kismaty TV, bado tuko kwenye viwanja vya maonyesho ya Nane Nane tukiwa tunaadhimisha maonyesho ya 26 ya Nane Nane. Lakini Kismat Advert Media na Kismaty TV tunaendelea kuzunguka na kuzungumza na baadhi ya wananchi na wafanyabiashara. Na hapa pembeni yangu nitazungumza na moja ya wafanyabiashara ambaye anatengeneza bidhaa adimu, bidhaa za urembo, na tutaenda kuziona. Karibu sana. Na mtazamaji, na moja kwa moja niko na moja ya wafanyabiashara hapa. Dada, jina lako nani?
Naitwa Alice.
Alice. Alice, wewe unajishughulisha na biashara aina gani?
Urembo wa chupa.
Urembo wa
Chupa za wine, za whisky.
Okay, na bidhaa hizi nani hasa anaitengeneza bidhaa hizi?
Ni mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Hongera sana. Na bidhaa zako unaziuza hasa kwa watu wa aina gani?
Watu wote tu, mtu yeyote anaweza kapamba nyumbani kwake, ofisini kwake, sehemu yoyote ile.
Wako watu ambao bado hawajafika kwenye viwanja hivi vya maonyesho ya Nane Nane, una nini cha kuwaambia na watarajie nini wanapofika hapa kwenye eneo lako la biashara?
Nawakaribisha sana, wakifika hapa watapata bidhaa nzuri kwa bei nafuu.
Na bidhaa hizi kidogo, hem tuzungumzie kuhusu chupa hizi. Kwanza bei yake ikoje?
Kwa promotion ya Nane Nane nauza kwa shilingi 8,000.
Kwa shilingi 8,000. Na bei ya kawaida bila promotion?
10,000.
Shilingi 10,000. Sawa sawa. Na licha ya kuwepo kwenye maonyesho haya Nane Nane, wewe ofisi zako hasa zinapatikana wapi mteja akitaka kukupata?
Ofisi zangu ziko hapa hapa uwanja wa Nane Nane, chumba namba 4.
Chumba namba 4.
Ndio. Kwenye barabara ya Fiber Road.
Sawa sawa. Barabara ya Fiber Board. Sawa, tunashukuru sana dada Alice na nikutakie kazi njema. Sawa sawa. Mtazamaji wa Kismaty TV, huyu alikuwa ni mfanyabiashara anayetengeneza urembo aina ya chupa kwa jina la Alice. Tunaendelea kuzungumza na wananchi na baadhi ya wafanyabiashara katika maonyesho haya haya. Endelea kutazama Kismaty TV, usiondoke kwenye lunika yako. Na mtazamaji wa Kismaty TV, bado niko kwenye viwanja hivi vya maonyesho ya Nane Nane Njiro. Maonyesho haya yanaandaliwa na shirika la TASO, na katika kuzunguka zunguka kwangu nimekuja kwenye moja ya banda ambalo wanauza bidhaa za kilimo, na tutaenda kuona bidhaa hizo na kujua mengi zaidi kuhusu kampuni hii na banda hili. Karibu mtazamaji, nimepata nafasi ya kukutana na moja ya mtaalamu wa masuala ya kilimo na muuzaji wa bidhaa hizi za kilimo. Ataenda kujitambulisha na moja kwa moja atatuambia wao wanajishughulisha na nini hasa hapa Nane Nane. Mambo vipi brother?
Mambo fresh.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Flaviano Mgizi Felix.
Okay. Flaviano Ngizi Felix, hem tuambie kabisa kwanza, mtazamaji anataka kujua hapa tuko kwenye banda la nini hasa?
Hapa mpo kwenye banda la Jubaili Agrotech Tanzania. Ni kampuni ambayo inajishughulisha na utengenezaji pamoja na uuzaji wa dawa za kuua wadudu, za kuua magugu, mbolea, pampu kwa ajili ya kupulizia mazao, na vile vile na vitu vingine vingine vinavyohusiana na kilimo. Kwa mfano hizi animal feeds. Yeah.
Okay, na maonyesho haya Nane Nane yanahusu sana sana sekta nzima ya kilimo na ufugaji, na kuna mabanda mengi sana yanauza bidhaa za vilimo hapa kwenye maonyesho haya. Sasa nyie mna nini cha tofauti kabisa ambacho mmekuja nacho kwenye maonyesho haya mwaka huu?
Cha kwanza tuko tuna vipando vyetu ambao tumepanda mbegu zetu za Jubaili. Vile vile tunaelekeza watu matumizi bora ya hizi agrochemicals. Vile vile tuna dawa zetu zimekuwa sokoni kwa muda si mrefu sana, lakini hadi sasa hivi ni dawa ambazo ziko on demand. Kwa hiyo ni dawa ambazo ziko vizuri na tofauti tuna kumuuzia mtu, sisi hatuuzi tu dawa. Tunauza na tunampa mtu ushauri wa kitaalamu. Naam.
Na mtazamaji huko alipo akifika kwenye banda lenu hili hapa la Agrovet ategemee nini hasa?
Akifika hapa hivi, cha kwanza mimi ataniuliza swali lolote ambalo linamtatiza kwenye kilimo, nitamjibu. Vile vile nitamuelezea jinsi ya kulima zao ambalo yeye mwenyewe anakuwa analitaka mwenyewe. Na baada ya hapo, kama akihitaji dawa naweza kumuuzia kwa bei ambayo iko chini tofauti na ambayo anaweza akanunua sokoni.
Okay. Na mliniambia kwamba mna bustani ya maonyesho hapa. Tunaweza kupata nafasi ya kuitazama?
Haina shida, ipo.
Poa poa. Mtazamaji wa Kismaty TV, kama unavyoona hapa tupo kwenye moja kati ya bustani ya maonyesho ya kampuni hii na Bwana Felix, hebu niambie kabisa haya matikiti kwanza yana muda gani mpaka hapa yalipofikia?
Haya matikiti nimepanda tarehe 3 mwezi wa 6. Kwa hiyo ukipiga hesabu mpaka leo tarehe ngapi? Leo ni tarehe 7. Kwa hiyo utaona hapo
Hapa kwenye bustani yenu hii, mlikuja, yani mlitumia muda gani kuandaa bustani, ama mlitoka na miche mkaja kuiweka huku, ama ilikuwaje kuwaje?
Kawaida tikiti huwa inapandwa moja kwa moja shambani. Kwa hiyo tuliandaa matuta ndio tukachukua mbegu ambayo ni hybrid ya kwetu ya Jubaili inaitwa YF1 ambayo inapatikana kwenye package za gramu 250. Ile pale tulichukua tukaanza kupanda mbegu moja moja kila shimo.
Sawa sawa.
Naam.
Na tofauti na zao hili la tikiti, kwenye bustani yenu mna mazao gani mengine ya maonyesho?
Tuna nyanya ambazo ziko pale. Nyanya hiyo ni aina ya Rio Grande ambayo ni OPV. Mtu akisema OPV anamaanisha Open Pollinated Variety. Ni variety ambayo sio hybrid. Na kuna hybrid ile ambayo sasa ni chotara ambayo inakuwa imetengenezwa kitaalamu kwa ajili ya mazao mengi zaidi ya OPV.
Na mtazamaji wa Kismaty TV, nadhani unaendelea kujipatia elimu kutoka kwa wataalamu wetu hawa. Hakikisha unafika kwenye banda lao ili uendelee kujua zaidi na ujifunze mengi zaidi. Endelea kuwa nasi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.